Usifanye Biblia kuwa ya kawaida, kwamba ni ya kawaida. Si ya kawaida. Kuna wakati Mungu anakutembelea kabisa. Umekwenda kanisani sawa, umebatizwa sawa, unaye mama wa ubatizo sawa, umepata sakramenti sawa, umepata kitubio sawa. Kuna wakati Mungu anaamua avuke kitubio, avuke sakramenti, avuke ubatizo wa maji au wa Roho Mtakatifu, avuke mafundisho ya awali uliyoyapata, akutembelee wewe mwenyewe, akushike mkono kama alivyomshika Lutu kumtoa Sodoma na Gomora, akushike mkono na biashara yako na dhiki yako na tabu yako. Mungu amekuletea msaada. Mungu kwetu ni msaada, Mungu kwetu ni kimbilio na msaada upatikanao tele. Hebu sema tele. Msaada sio kidogo kidogo, uko tele wakati wa mateso. Mwambie mwenzako leo ni siku ya msaada wako, ni saa ya msaada. Zaburi anaitwa Mfalme Daudi. Hebu sema Mfalme Daudi ni mtu aliyepakwa mafuta na Bwana kwa mkono wa Nabii Samueli. Alipokuwa naimba, yale maneno aliyokuwa naimba ndiyo maneno hayo ambayo leo tunaita neno la Mungu. Ni mtu alikuwa naimba nyimbo za rohoni akisema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya mkosaji, wala hakwenda barazani pa wenye mizaha, bali sheria yake ndiyo mpendezayo, na sheria yake utafakari mchana usiku. Atakuwa kama mtu uliopandwa kando ya mto, unaostawi matunda yake hata wakati wa hali, na kila atendalo litafanikiwa. Ni mtu anaimba zile nyimbo zake kuanzia Zaburi ya kwanza mpaka Zaburi ya mwisho, ni mtu anaimba. Leo zinaitwa neno la Mungu. Kumbe mtu wa rohoni hata kama akiimba, sikiliza sauti ya Mungu. Hata kama akiimba kuna kufunguliwa pale, hata kama akiimba kuna kupona pale. Maana ukiangalia sasa anaimba kuanzia Zaburi ya kwanza maneno hayo, alipofika Zaburi ya 89 mstari wa 20, alipokuwa anaimba, Mungu akakamata kinywa chake akaanza kusema hivi, nimemtazama Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta mabichi, mwana wa uovu hatamuonea, adui nitawaponda mbele zake. Nimempaka mafuta, nimeinua pembe yake kama pembe ya nyati, nimempaka mafuta mabichi. Hebu ona, alikuwa anaimba, yeye ni Daudi, alafu baadaye anaanza kusema nimemwona mtumishi wangu Daudi. Maana yako ukiwa unaimba, unafika wakati Mungu anaingilia kati, anakamata ulimi wako, anaanza kuimba yeye, anaanza kusema yeye. Watu wengine wanaona tu kwamba wamebarikiwa na uimbaji wako wa leo, lakini kimsingi ni Mungu alikuwa anazungumza na wao kupitia kinywa chako. Daudi akasema, nimeinua pembe yangu kama pembe ya nyati. Mtu anayeamini aseme amen, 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 amen. The Bible is spiritual. The Bible is not physical. Unaona, kwa mfano, siku moja Yesu anawauliza wanafunzi wake, watu, hebu sema watu wanasema kwamba mimi ni nani? Anauliza watu wanasema mimi ni nani? Akasema watu wanasema wengine ni Elia, ehe. Wengine wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji, ehe. Wengine wakasema wewe ni mmoja wapo wa manabii, ehe. Wengine wanasema nabii wa zamani amefufuka kutoka kwa wafu. Halafu Yesu akauliza, lakini ninyi mnasema kwamba mimi ni nani? Ninyi. Wale wanasema, ila ninyi. Alikuwa anamaanisha mnachosema ninyi cha maana sana kuliko wanachosema wale. Maana wale husema siku zote vitu vya ajabu ajabu, lakini ninyi ndio wa maana sana. Ninyi mnasemaje? Sasa Petro akapiga kelele akasema, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu aliposema hapo, Yesu akadakia neno hilo akamwambia Yohana, Petro, sio mwili na nyama vilivyokufunulia hayo. Sio mwili na nyama vilivyokufunulia hayo, bali ni Baba yangu aliye mbinguni. Akasema sio mwili na nyama. Hebu sema sio mwili na nyama. Watu wengine hawajui kwa nini alisema Yesu sio mwili na nyama. Alisema hivi, sio masomo ya chemistry uliosoma ndiyo yamekusababisha kunijibu jibu hilo. Sio masomo ya historia uliosoma, wala sio masomo ya uhasibu uliosoma, wala sio masomo ya hesabu uliosoma yamekusaidia, wala sio wanasheria wako umekusaidia kujibu hilo, ila umejiungamanisha na ule wakati na ule kwenye ulimwengu wa umilele na Mungu. Mungu Baba yangu amekushushia ndani yako ukajibu sawasawa na unavyotakiwa kujibu. Na mimi naamuru kuanzia leo Mungu akushushie ili ujibu kwa habari ya maisha yako sawasawa na Mungu anavyotaka. Nasema Mungu akushushie ili ujibu sawasawa na shule yako sawasawa na Mungu anavyotaka. Hebu simama, piga kelele ya vita, useme.
Unaanza kuona kumbe kuna mambo mengine unaweza kufunuliwa na elimu yako. Anamwambia Bwana, sio mwili na nyama vilivyokufunulia, ni Baba yangu. Kumbe kuna wakati mwingine watu wanatufundisha mafunuo yanayotokana na kemia aliyosoma, yanayotokana na udaktari aliyosoma, yanayotokana na sheria aliyosoma, yanayotokana na engineering anayosoma. Kumbe akasema kwa safari hii hujafunuliwa na mwili na nyama, bali Baba yangu aliye mbinguni. Maana yake nini? Maana yake kuna wakati mwingine ule mlango wa mbinguni unafunguka. Unapofunguka, moyo wa mtu uliojiungamanisha na Mungu, Mungu anashusha kitu kutoka mbinguni, pwa! Alafu kinamiminwa kutoka kwa watu. Alafu unaanza kushangaa, mbona moto unawaka? Mbona nasikia kama natetemeka vile? Mbona nasikia kana kwamba Mungu yuko hapa? Hujasikia tu, ni Mungu amekutembelea akitumia kinywa cha mwanadamu. Ni mambo ya umilele yameshuka kwenye kipindi cha wakati cha mchana na usiku, ili majira ya Mungu yatendee kwa ajili yako. Hebu sema amen.